Referee anaongea na mabondia wote wawili kuhakikisha wamefuata sheria na masharti kupambana usiku huu, kisha tukakinukishe hapa kati.
Zitaisha zote au kazi itaishia njiani. Kalolo Amiri dhidi ya Ally Dongo, pambano la round 6. Mwamuzi anaruhusu pambano lianze rasmi. Ameanza yeye na ni orthodox dhidi ya orthodox.
Umeona hiyo overhand ambayo amepiga Kalolo Amiri, yani hiyo ni identity ya mabondia wote ambao wanafundishwa na Hamisi Mwakinyo.
Hii ni silaha ya gym.
Yani ni miongoni mwa mambo ambayo lazima uyaone mabondia ambao wako chini ya Mafia au wanafundishwa na Hamis Mwakinyo.
Yes. I maintain distance. Anajaribu kutafuta jab ambayo haijafanikiwa. Mkono wake wa kushoto unaonekana kuwa ni hatari zaidi Ally Dongo, na ndio upo karibu na target kutokana na style anayocheza ya orthodox. Jaribu kupiga combination na body punches. Yes, nice. Nice. Kalolo Amiri. Yeah. Wako vizuri. Wanaonekana wote kuwa vizuri. Body punches nyingine hii kutoka kwa Kalolo Amiri.
Yes, ni combination nzuri alipiga akianzia chini kwenye tumbo na kupanda juu. Moja kati ya mambo ambayo nimeona mpaka muda huu Kalolo amenivutia ni namna ambavyo amekuwa akichanganya ngumi, yani amekuwa akiingia kwenye range ya kupiga, hapigi ngumi moja moja. Ni 1-2 combination au two punches combination au three punches combination na kuendelea kama hivyo, two punches combination. Yani amekuwa apigi ngumi moja moja, kitu ambacho kinamlimit mpinzani wake. Unajua ukimpiga opponent wako ngumi nyingi, yani unamlimit, unafanya awe kwenye defense automatically, anakuwa kwenye defense. Nice combination pia.
Eka gadi anashambulia na kujilinda. Anajaribu kupunch Ally Dongo akianza na jab. Amemtafuta na uppercut, haijafika kwenye lengo. Amepiga moja, ametoka.
Ilikuwa ni overhand nzuri sana.
Mwisho wa raundi ya kwanza, pambano ni pambano la
Bado hujasema.
Naam.
round 6.
What a fight.
Ndani ya kona ni Kalolo Amiri na kwenye kona ni Ally Dongo.
Imekuwa ni raundi ya kwanza ambayo imechangamka huko tukishuhudia Ally Dongo akichagua kuwa counter puncher zaidi, kwa sababu nimeona amekuwa akisubiri
Usiku huu umeandaliwa na CMA ambaye ni Mafia Academy chini ya Mafia Sports Promotion na hapo katikati unazipata nguzo CRDB Bank, Azam TV pamoja na Rwanda Pharmacy.
Kalolo awe anaanza kupiga then yeye atafute nafasi ya kujibu, lakini ukiangalia muda mwingi amekuwa kwenye defense. Kwa nini amekuwa kwenye defense? Ni kwa sababu ya hayo mazingira ambayo Kalolo amekuwa akimpelekea.
Napenda kutambua uwepo wa diwani wa Uloba Kichugus ambaye ni CEO wa Rwanda Pharmacy akiwa ameambatana na Mr.
Anapoingia anapiga ngumi nyingi, kwa imekuwa ikimfanya Ally Dongo anakuwa limited muda wote anakuwa kwenye defense yake, na hivyo kumpa nafasi Kalolo kuwa anaingia ndani kwenye punching range, anapiga ngumi zake na kutoka kwa haraka.
Rajesh Kapil kutokea Jubilant Agrovet Limited. Wasaidizi njooni huko, wasaidizi tutoke huko, tunakwenda round ya pili.
So imekuwa ni round nzuri sana ya kutazama.
Raundi ya pili hiyo. Kalolo Amiri dhidi ya Ally Dongo. Yeah. Maintain guard. Piga combination nzuri Kalolo Amiri, ila amekuwa kwenye gadi yake Ally Dongo. Bila shaka anajua uhatari wa ngumi hasa ya mkono wa kulia ya Kalolo Amiri, na amekuwa akijilinda nayo muda wote.
Nice. Yeah. Yeah.
Nice Nice body punching, lakini bado gadi ya Ally Dongo haijapata ufa. Bado iko imara, iko sawa sawa.
Na moja kati ya mambo ambayo pia nimeona kwa kiasi fulani yanamnyima uhuru Ally Dongo ni wepesi wa Kalolo kuwa anatoka kwa haraka kwenye punching range. Yani kama hivi akiingia kwenye distance ya kupiga anatoka kwa haraka na hivyo kumnyima fursa Ally Dongo kumkamata kwa counter punches. Ni mwepesi sana kwenye kutoka na mguu wake wa nyuma, usione kwa ina limit au inampa wakati mgumu Ally Dongo kumkamata kwenye counter punches. Nice jab.
Yes. Piga punch nzuri sana Ally Dongo. Gadi ametoa na yeye jab yake. Ally Dongo piga combinations lakini hazijafika usoni. Yeah, hiyo imemkuta. What a right. Ametumia ile unaosema kwamba unatumia jab kama ufunguo alafu unakuja kumtafuta, unaingia ndani unamtafuta na right.
Yes. Na ndio matumizi mengine ya jab. Yani jab inapaswa kutumika kutengeneza mazingira kwa ngumi nyingine kuja, yani kumfungua mpinzani wako. Akifunguka unaingia na punches nyingine.
Yeah, combination nzuri lakini kufanya follow up imekuwa shida.
Follow up, yani follow up ndio yes. So kuna muda Ally Dongo anakuwa kama amekubali, lakini Kalolo amekuwa yani habaki hapo hapo kufuatilia kile ambacho alikuwa amekianzisha.
Mshindi wa raundi ya pili, pambano kati ya Kalolo Amiri, yeye akiwa ni red corner, Dongo akiwa kijani mweusi, mpiga jezi ya kijani Tanzania.
So imekuwa kimpa nafasi pia Ally Dongo kuweza kupumzika. Imekuwa ni round nyingine nzuri sana ambayo nimeona Kalolo Amiri amekuwa kwenye control ya pambano.
Na katika blue corner ni Ally Dongo, mwenye ametoa kadi upande mmoja ni kijani, upande mwingine nyekundu, lakini haifanani kabisa na Yanga na Simba, bali tu ni rangi.
Kitu pekee ambacho labda kama angekiongeza kwenye hii round ilikuwa ni kufanya follow up. Huu muda alikuwa anamkamata mara kadhaa, lakini ulikuwa uone akiingia kwa nguvu.
Ngoja tuone raundi ya tatu itatupa nini, lakini kwa raundi mbili hatuna cha kujutia. Raundi mbili zimetubariki burudani. Ya tatu itakuwaje? Kalolo Amiri anaanza kushambulia, anajibu Ally Dongo, anashambulia Kalolo Amiri, anamtafuta tena na right, piga combinations hapa kati haijafika.
Nice.
Gadi yake imekuwa juu muda wote Ally Dongo.
Yeah. Amekuwa akicheza na gadi ya juu muda wote, high guard, na akishusha basi anatumia tunaita peekaboo guard. Peekaboo guard ni guard ambayo inaanzia kwenye eneo la taya, inaanzia kwenye taya hapa. Inaanzia juu kwenye taya hapa. Mike Tyson alikuwa akitumia sana hiyo. Kama yani akidrop mikono basi mikono inaanzia kwenye guard, yani kwenye eneo la taya, kwenye kidevu hapa. Guard inaanzia hapa.
Anamtafuta tena, ameanza na jab Ally Dongo, jibu na body punches kutoka kwa Kalolo Amiri, jaribu kushambulia. Kasi yake imepungua, imeongezeka. Kalolo
Kasi imepungua, lakini moja kati ya mambo ambayo pia nimeona amepungua ni ule ulengaji wake pia kwenye target. Raundi hii amekuwa akipiga ngumi nyingi vile vile, lakini ukiangalia nyingi hazijafanikiwa sana kutua kwenye maeneo hatari ya mpinzani wake. So ulengaji wa target ni eneo lingine ambalo nahisi limepungua kiasi fulani.
anamtafuta tena, kila akijaribu kumseti kwa jabu ile, lakini bado kuichangua ile gadi imekuwa ni shida kwa Kalolo Amiri. Hey!
Almanusra ile hapa kati, tupe majibu. Body punches.
Hizo body punches nyingi zimekuwa pia zikiishia kwenye mikono, kwenye guard ya mpinzani wake. Kama hizo tunaona zote zinaishia kwenye guard.
Sasa ameamua bora atumbukize ule mkono afungue. Hey, what a fight. Anamtafutia mtego, amemkosa. Raundi ya tatu imemalizika.
Mwisho wa raundi ya tatu.
Fight na kasi.
Yeah, fight na kasi of course mwishoni, kuelekea mwishoni mwa round kasi iliongezeka, lakini moja kati ya mambo ambayo nimeona yametofautisha hii round na round zilizopita ni mazingira ya kushindana, kupigana au kubadilishana punches. Imekuwa ni round ambayo tumeona mabadilishano ya punches kwa kiasi kikubwa sana na
Raundi ya nne. Vijana wakiwa wanaubariki ulingo huu wa Mafia Boxing Arena Mkumbezi Msumi, Dar es Salaam, Tanzania. Kijana Kalolo Amiri kutokea Tanga, Tanzania dhidi ya Ally Dongo kutoka Dar es Salaam. Anamtafuta tena na piga combination nzuri huku anaimarisha guards. Kalolo Amiri. Si kinyonge Ally Dongo.
yeah, si kinyonge. Na moja kati ya mambo ambayo nimeona pia yameongezeka kwenye hizi raundi mbili za sasa hivi iliyopita na hii hapa kwa Ally Dongo ni mikono yake kutoka. Mwanzoni ilikuwa muda mwingi ipo kwenye guard, lakini hii round tumeona kumekuwa na output ya ngumi za kutosha kwa upande wa Ally Dongo akijaribu ku counter kile ambacho Kalolo Amiri amekuwa akikifanya.
Jabu inamkosa. Anamtafuta tena, wanatafutana. Jaribu kupiga body punches na combinations.
Yes, body punches nzuri sana.
Kalolo. Kama kuna kitu cha kusifia kwa Ally Dongo basi ni gadi yake. Namna ya kujilinda imekuwa superb sana dhidi ya Kalolo Amiri ambaye vya kusifia kwake ni kasi yake na kushambulia muda mwingi.
Yeah.
Amekwepa na amepiga. Yes. Nice. Kuna tofauti wote umeona kati ya Kalolo ambaye anacheza usiku huu na yule ambaye alicheza Tanga Januari?
Tofauti sijaiona kubwa sana ni almost, of course ni Kalolo yule yule ambaye nilimshuhudia kwa maana ya speed, kasi yake, I mean kasi, utoaji wa mikono yake, amekuwa akipiga ngumi nyingi sana, wastani wa ngumi nyingi sana anarusha kwenye fight zake. Labda pengine kitu kikubwa ambacho nimeona yule kwenye kucounter, so ameopt kucheza hivi, lakini hiyo ndio tofauti ndogo ambayo nimeiona, lakini the rest ni Kalolo Amiri yule yule ambaye nilimshuhudia kwenye fight iliyopita.
Mwisho
Na sasa pambano linaingia kwenye raundi ya tano.
wasaidizi tutakuwa ulingoni. Tunakwenda raundi ya sita, ya tano, kunradhi, raundi ya tano.
Raundi ya tano, na ameanza vile vile kwa kushambulia akiutafutia njia ama kuutafutia nafasi mkono wake wa kulia Kalolo Amiri, wakati ambao Ally Dongo Akitafuta namna nzuri ya kucounter punch. Yes, amefanya nzuri sana.
Nice counter. Yes, ilikuwa ni counter nzuri sana.
Right nzuri.
Yeah. Right uppercut nzuri.
Amebadilika kidogo Ally Dongo. Sasa hivi naona anashambulia tofauti na alivyokuwa katika raundi 4 za mwanzo.
Yeah. Yes, body shots. Round za mwanzoni alikuwa counter, yes, right nzuri. Alikuwa counter punch zaidi. Lakini hii round naona yeye ni kama ndo anayaanzisha matendo. Kwa maana anaanza mimi kupiga, then Kalolo kama hivi naona anaanza yeye hivi, anaanza yeye, then Kalolo ana counter. So hiyo ndio tofauti kubwa ambayo nimeiona kwenye kwa Kalolo, kwa Ally Dongo. Hii fight amekuwa proactive. I mean, hii round mwanzoni alikuwa reactive, alikuwa anakuja Kalolo aanze, yeye ana react kwa counter. Hii amekuwa proactive, yeye ndio anaanza yeye, anaanza yeye. Anaanza yeye. Akianza Kalolo ana counter yeye. Kama hivi.
Akiwa na support kubwa sana Kalolo Amiri. Mcheza kwao hutuzwa.
Naam.
Yuko nyumbani, hivyo kupata support na kushangiliwa huko ni jambo ambalo ni la kawaida. Yes. Bado vitu viwili ama vile vitu ambavyo vilikuwa vikionekana kwa mabondia wote wawili vinaendelea kuonekana. Gadi nzuri ya Ally Dongo, lakini attacking speed nzuri ya Kalolo Amiri bado vinaendelea kuonekana katika raundi hii ya 5. Imemkosa ile ngumi ya usiku mwema. Wow.
Wow. Wow, yani hiyo ikikupata ni good night.
Ah, good night.
Ikitua eneo nzuri, good night, usiku mwema. Refa hahitaji kuhesabu tena.
Yes, right nzuri. Anajibu pia Ally Dongo kwa ngumi mbili za combinations na raundi ya 5 inamalizika.
Mwisho raundi ya tano.
Yes. Imekuwa ni round ambayo tofauti kubwa ni kwamba
Pambano linaendelea ni pambano la raundi 6 ambapo Ally Dongo ameingia kwenye rangi yake ya rangi nyeupe ama nyekundu pamoja na ya kijani.
tumemshuhudia akianza kutoa mikono yake, then Kalolo amekuwa akicounter kwa counter punches.
Mapambano ya usiku huu yameletwa kwenu na si mwingine bali ni Mafia Academy, Mafia Sports Promotion na Babu Cosmetics.
Ni moja kati ya detail ambayo nimeiona kwenye hii round ukifananisha na round ambazo zimepita.
Raundi ya 6 hiyo na ya mwisho katika pambano hili kati ya Kalolo Amiri na Ally Dongo. Hao wote sasa wamechangamka raundi hii. Na hata Ally Dongo ambaye tulikuwa tunamzoea gadi yake nzuri, sasa hivi utaanza kusifia kushambulia kwake.
Hiyo
Ametoa mikono sasa Ally Dongo.
ni round ya hitimisho. Ni round ya kujaribu kuwashawishi majaji kwa mara ya mwisho.
Exactly.
Kwa lazima ufanye kitu tofauti kidogo ili kuwa convince majaji.
Ngoja tuone nani atafanikiwa kushawishi majaji. Mpiga right na ame counter punch Ally Dongo. Ameanza na matejo. Combination nzuri. Anapiga anatoka. Anajaribu kumkatia ulingo. Hii kweli round ya kuwashawishi majaji. Yo, what a left.
Yes, what a check left hook.
Yeah.
Ilikuwa ni check left hook, nikapiga hapo nikapiga left hook huku anatoka, anatoka, anatoka kwa nje anatembea.
Yes.
Ikanasa. Hiyo ngumi alipigwa mtu mmoja anaitwa Rick Hatton. Kaitazama hii fight, Rick Hatton na Floyd Mayweather mwaka 2007. Pigwa check left hook kama hiyo, pap, ikanasa kwenye taya, mtu akashuka chini. Yaani ngumi ambayo ni kama ni offense afu ni defense wakati huo huo.
Yeah.
Sababu unaipiga huku ukiwa unatoka, yani unapiga huku unatoka nje. Kama hivi. Na pia right hook, ame check left hook, right hook. Yani anapiga huku anatoka, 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 anakataa, anatoka nje.
Check right hook.
Check left hook au check left hook. Check hook. Yaani unapiga huku unazunguka na pivot unatoka kwa nje.
Yeah.
Yeah.
Ni vitu ambavyo huvipati kokote isipokuwa ni Azam TV. Hasa ukiwa na fundi ni mtaalam technician Aida ni Mlimila. Anakupa vitu adimu. Wewe
Yeah, kikubwa walipie tu, walipie kisimbuzi chao.
muhimu kulipia kisimbuzi, na ukilipia kisimbuzi haujuti.
Madini yapo. Yaani madini uhakika.
Ya au hakika. Mgodi ambao haukauki.
Naam.
Vitu adimu hivyo. Piga punch nyingine, anakwepa Kalolo. Bila shaka anahisia kwamba amedominate kwenye raundi 5, hivyo raundi hii anatakiwa kujilinda na kutembea, kutunza ambacho amekwisha kusanya katika raundi 5 zilizopita.
Yes, kutunza, yes. Kutunza kile ambacho tayari uko nacho. Yeah.
Sekunde 10, piga na kukwepa. Yes.
Nice 1-2 combination.
Pambano linamalizika.
Kufanyia kazi mishahara yao, sio? Ndo kazi yao hii.
Yeah, kijana amecheza na amewashawishi mpaka wazee wake ambao wapo hapa.
Yeah.
Nilimwona mzee wake Amiri, kwa maana ya mzee Amiri mwenyewe alikuwepo.
Yes.
Hii ni Vitasa Night na matokeo kutoka kwa majaji ninayo mikononi mwangu kutokana na maamuzi yao, ambapo judge namba 1, Judge Anthony Ruta, yeye ametoa point 58 kwa 56. Judge namba 2, Judge Teresia Kapinga, yeye ametoa point 59 kwa 55. Judge namba 3, Judge Saidi Mkonde, yeye ametoa point 59 kwa 55. Technically tunaita hii ni unanimous decision. Mshindi wetu ni kutokea sisemi kona, Kalolo Amiri.
Yes, Kalolo Amiri ameendeleza pale alipoishia mwezi Januari kwenye fight yake aliyopigana katika uwanja wa Mkwakwani, na leo akiwa katika makao makuu ya gym yake ya Mafia Boxing ameendelea kumtoa kimasomaso baba yake aliyokuwa uwanjani hapa ulingoni, lakini pia familia yake ya Mafia Boxing, akishinda kwa uamuzi wa majaji wote watatu dhidi ya Ally Dongo. Bila